Yes, mambo vipi? Mambo ni aje mtazamaji na mfuatiliaji wa updates za Goja Media. Ni wakati mwingine tena tunarudi hapa hapa, tunakutana hapa hapa kupeana zile updates na habari zote ambazo zina trend na kupick up kwenye mitandao ya kijamii. Yes, habari kubwa ambayo tumekusogezea leo ni kwamba Simba Sports Club watalazimika kutumia mlinda mlango mmoja mpaka hapo litakapofika dirisha dogo la usajili. Wote tunakumbuka kwamba mlinda mlango wa Simba Tanje Kasari alipata majeraha. Sasa yale majeraha ambayo alipata baada ya kuwa madaktari wamefanya vipimo, majibu yametoka kwamba majeraha hayo sio ya kupona haraka, maana yake hataweza kurecover kwa haraka, kwa hiyo itamchukua muda kukaa nje ya uwanja. So Simba Sports Club watalazimika kutumia mlinda mlango mmoja tu mpaka hapo dirisha dogo la usajili. Kwa hiyo Simba Sports Club wanayo safari ya kwenda, wana safari ndefu sana, mlinda mlango mmoja, just imagine. Halafu Simba Sports Club ni kama wamekuwa na mkosi hivi. Noma sana. Sasa kabla sienda kukufahamisha habari zote, naomba nikukumbushe tu kwamba make sure umesubscribe, lakini pia umeturn on all notifications ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata updates zetu zote ambazo tunaziandaa na kukuletea hapa muda wowote na saa yoyote. Yes, habari kubwa ndo hiyo. Simba Sports Club ni kama wamekuwa na mkosi. Tunakumbuka wote kwamba Musa Pinpin Camara, Spiderman huyu mlinda mlango wa kikosi cha Simba alipata majeraha ambayo yalimweka nje kwa muda mrefu, lakini baadaye Simba Sports Club wakaamua kumpa mkono wa kwaheri. Musa Kamara ambaye alikuwa ndiye mlinda mlango ambaye alikuwa anapendwa na mashabiki wa Simba, lakini pia ndiye mlinda mlango ambaye ameisaidia Simba kwa muda mfupi, lakini ameisaidia mambo mengi sana. Mlinda mlango ambaye alikuwa anategemewa sana na klabu ya Simba, lakini mwisho wa siku majeraha yakamuondoa katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi. Muda ukaenda, Simba Sports Club wakapata mlinda mlango mwingine Tanje Kasari, raia wa Nigeria huyu, na yeye juzi mechi ya kwanza kabisa kapata majeraha ambayo baada ya madaktari kufanya vipimo, majibu yaliyotoka ni kwamba hataweza kurudi mapema wala kurejea mapema uwanjani. Kwa hiyo Simba Sports Club italazimika kutumia mlinda mlango mmoja. Nikukumbushe tu kwamba Simba Sports Club walikuwa na walinda mlango wawili tu, Abeli pamoja na Tanje Kasari. Kwa hiyo baada ya Tanje Kasari kupata maumivu, Abeli ndo atalazimika kubaki gorini kama yeye goalkeeper peke yake, kwa sababu zamani alikuwepo Ali Salim ambaye sasa hivi hayupo ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, Ali Salim Katoro. Kwa hiyo Simba watalazimika kutumia mlinda mlango mmoja. Sasa issue ni kwamba ikitokea bahati mbaya na Abeli naye akaumia itakuwaje? Katika engo ambayo Simba Sports Club wamejisahau, basi ni hii engo ya magolkipa, kuacha kumsajili golkipa kuamini kwamba magolkipa wawili wanaweza kuipeleka Simba mbali. Lakini ukweli ni kwamba wamejisahau sana, wamejisahau sana. Yani katika mistake ambayo Simba wamefanya ni kuto kuongeza mlinda mlango. Ona sasa, huyu ameumia alafu Abeli anabaki peke yake, yani kiasi cha kwamba hata ikitokea tu ameumia tu kidogo, yani katika mchezo mmoja amekosa namna ya kuendelea, manake hakuna mlinda mlango mwingine ambaye anaweza ku cover nafasi yake au kuwa mbadala wake, yani hamna mbadala wa mlinda mlango mwingine. Hiyo ni engo ambayo Simba Sports Club kiukweli wamejisahau sana sana kuacha kusajili mlinda mlango. So habari kubwa ndo hiyo ambayo nimekusogezea kwamba taarifa iliyotoka ni kwamba Musa Tanje Kasari atakuwa nje kwa muda mrefu. Kwa hiyo itawagharimu Simba Sports Club kutumia mlinda mlango mmoja tu ambaye ni Abeli. Sasa baada ya taarifa hiyo kutoka, kumeibuka maswali mengi sana, kila mtu akiwa na swali lake, kila mtu akiwa na dukuduku. Watu wengi wanauliza, wanahofu kwamba Abeli ataweza Kuvumilia mpaka dirisha dogo, au Abeli ataweza kubeba majukumu ambayo alikuwa anabeba Tanje Kassari? Kwa sababu kuwa golikipa namba moja sio kitu kidogo. Kuwa golikipa namba moja wa klabu kama Simba sio kitu kidogo, inahitaji uwezo wa hali ya juu sana, lakini pia kujiamini. Japo Abeli anaweza, lakini noma sana kidogo, inahitaji namna ya nguvu ya ziada, kujiamini ili kuweza kuisaidia klabu kutoku kuruhusu magoli lakini pia kuisaidia klabu kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo mtihani unabaki kwa Abel. Sasa wewe unaweza kutuandikia hapo maoni yako kwenye uwanja wa maoni kwamba unaonaje, Abeli ataweza mpaka dirisha dogo la usajili ili Simba waongeze mlinda mlango mwingine, Abeli ataweza? Tuandikie maoni yako hapo, halafu na sisi tutakuja kuruka nayo kwenye next update. Mimi sina la ziada, tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.